Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imerun sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, yani ukipita kwa Instagram ni kitu ambacho watu wengi sana wanakizungumzia. Sasa kufuatia mzozo, ukiachana na ile mizozo ambayo watu wanazungumza sasa hivi kuhusiana na Harmonize kakimbia kodi na nini, lakini Harmonize kumbuka tu sasa hivi yuko Marekani na anaendelea kufanya vitu vyake kama kawaida, na mambo yanazidi kuwa moto kwa upande wake. So tumepita katika page ya Harmonize bwana pale juu katika Insta story, ni kama vile Harmonize amefunga vioo kuhusiana na skendo zote ambazo zinazushwa au zinazungumziwa huku Bongo. Yeye anaendelea kufanya yake na ameamua aachie kionjo kimoja kikali sana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kionjo hiki bwana ni kwamba Harmonize ameamua awaguse tena kwa mara nyingine, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kwa msanii ambaye anajua anachokifanya, anajua hata ngoma anazoziachia wasanii wake wa mashabiki zake wanataka nini. Msanii ambaye anapiga kila engo, namzungumzia Harmonize Konde Boy. Nadhani hapa amepiga tathmini zake akaangalia, anajua kabisa kwamba ameshaachia mapiano nyingi sana na watu wamekuwa wakienjoy, lakini sasa hivi ameamua abadilishe mfumo wa mziki wake. Nitakuwekea kionjo umsikilize Harmonize alivyoachia hicho kionjo cha wimbo wake huu mpya kabisa, na pia vile vile tutaendelea na story nyingine, lakini nataka tu nikwambie kwamba Harmonize bwana ameamua aguse, aachie zile inspirational song ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizimiss. Kama unakumbuka vizuri bwana, moja kati ya nyimbo ambazo zilimtambulisha vizuri sana Harmonize katika nchi za nje ya Tanzania kama vile kule Kongo alivyoendaga kuperform ilikuwa ni Matatizo. Matatizo ilikuwa ni bonge moja la hit. Kama unafuatilia vizuri au kama wewe pia ni mdau mzuri sana wa mziki wa Bongo Flava au unamfuatilia Harmonize, basi utakuwa unajua kabisa kwamba Matatizo ilikuwa ni bonge moja la hit kipindi kile akiwa yuko Wasafi. Na kutokana na hilo basi akawa ni mtu ambaye anajua sana kuandika mashairi, na kwa vile pia amepitia maisha magumu, basi Harmonize ameamua awe anadondosha ngoma fulani hivi ambazo kila anachokiimba katika ngoma ambazo zinahusiana na maisha the way yalivyo, maisha ya watu ambao yani akiandika mashairi ambayo yana relate na watu wengi sana mtaani, ngoma zake zimekuwa ni hiti kwa sababu huaga anagusa sana hisia za watu wengi. So ngoma ya Matatizo iliwagusa watu wengi sana, na hata alivyoendaga Kongo walikuwa hawamuiti Harmonize, walikuwa wanamuita Matatizo. Kama unakumbuka wakati yuko kwenye gari, watu wengi sana walikuwa wanamkimbilia na wakiwa wanaimba hiyo nyimbo ya Matatizo, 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 walikuwa wanamkimbilia sana Harmonize, na hiyo ndo tukajua kabisa kwamba ngoma ya Matatizo ilihit sana Kongo. Lakini ukiachana na hilo, Harmonize akaachia ngoma nyingine tena ambayo ni inspirational song, yani ya kuwagusa watu na kuwatia watu moyo. Ngoma inakwenda kwa jina la Never Give Up. Imekuwa ni bonge moja la ngoma, ile ni nyimbo ambayo ameimba Harmonize, Never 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 Give Up. Ni bonge moja la ngoma ambayo ameimba katika version mbili, ya Kiingereza na Kiswahili. So zote zimefanya vizuri na ipo katika album ya Afro East, na ni mmoja kati ya ngoma ambazo alivyoenda Marekani juzi watu walikuwa wana insist kwamba Harmonize aimbe nyimbo hiyo ya Never Give Up. Kwa hiyo nayo tukajua kabisa kwamba ngoma za inspirational songs zinafanya vizuri sana katika nchi za watu, sio tu Kongo ya Matatizo ilivyofanya vizuri Kongo, Never Give Up pia imefanya vizuri Marekani. So ukiachana hilo basi Harmonize ameamua aachie kionjo kingine cha wimbo wake mpya kabisa ambao na wenyewe tena ni wimbo wa kuwatia watu moyo, inspirational song, kwa sababu amekuwa akiachia amapiano nyingi sana kama mwenyewe anavyojiita kwamba King of Amapiano hapa Bongo. Ameachia ngoma nyingi sana za amapiano zimetrend. Sasa ameamua kidogo arudi, switch upepo wa ghafla, adondoshe ngoma fulani hivi ya ku inspire watu. So ameachia kionjo, hebu kisikilize kwanza hapa. Hii ni kama part 1 ya kionjo ambacho ameachia jana usiku.
Yeah, when the world was to Arizona, you can beat Pele, you can beat Maradona. So start right now. Yeah, when the world was full of corona, the time that I made it to Arizona, you can beat Pele, you can beat Maradona. So start right now.
Ya, hicho ni kionjo ambacho ameachia. Hiyo ni kama part 1, lakini kulikuwa na kionjo kingine tena ambacho ameachia Harmonize, na hiki bwana ni balaa kweli kweli. Hebu sikiliza kidogo hiki sasa, alafu tukizungumzie. Maana hicho cha kwanza alikuwa anasema kwamba unaweza ukamzidi hata Maradona, japokuwa dunia sasa hivi imepambwa sana na mdudu Rona, huu ugonjwa unazungumzia hii pandemic disease ambayo imesambaa. And then, yani amezungumzia vitu vingi sana kama vile kuinspire watu, japokuwa changamoto ni nyingi, lakini unaweza ukawa kama wakina Messi au Maradona kwa namna moja au nyingine. Lakini aliachia tena kionjo kingine hiki hapa.
Nobody can take you down. Believe God is watching.
Ngoja kwanza tuishie hapo kwanza nikutafsirie hapo alichosema. Amesema kwamba nobody can take you down, believe God is watching. Na yeye mwenyewe pia ukizingatia kwamba sasa hivi anapitia katika wakati mgumu sana huku Bongo, kuna maskendo kibao kwamba amekimbia kodi, anadaiwa milioni 150 na vitu vingine kama hivyo. Ameamua aachie hicho kionjo kwanza cha, yani ameamua aachie hicho kionjo kwanza cha inspirational song kwamba nobody can take you down, believe God is watching, akiwa anamaanisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakushusha chini, na amini kwamba Mungu anaangalia. Endelea kusikiliza.
Nobody can take you down. Believe God is watching. Yeah, you can choose to be king or clown, sing or drown.
Anakuambia kwamba you can choose to be king of crown. Amesema hivyo, yani unaweza ukaamua, yani maisha ni uchaguzi wako, yani unaweza ukaamua ukawa mfalme wa ufalme, yani or you can be king of the crown na vitu vingine kama hivyo. So hii inaonyesha kabisa kwamba bwana Harmonize ameamua arudi kule katika inspirational song, na ni moja kati ya ngoma bomba sana. So tunajua kabisa kwamba katika vitu ambavyo vimekuwa vikimgusa au vitu ambavyo amekuwa akikabiliana navyo Harmonize bwana, huwaga na viturn na vinakuwa positively na anavitengenezea hela. Yani chochote kile au kiki yoyote au skendo yoyote ile ambayo inamhusu Harmonize, amekuwa ni bingwa wa kuibadilisha ile skendo, akaitengenezea hela, yani akaifanyia biashara vile vile. So japokuwa watu wanadhani kama vile yani wanamwangusha au wanamdhalilisha kwa namna moja au nyingine, yeye anapiga pesa hapo hapo, wakati watu wanadhania kwamba wanamtia aibu, kumbe ndo anatengeneza pesa pale pale on the spot. Kwa sababu huku Bongo watu wanamzungumzia sana kwamba Harmonize amekimbia kodi na nini na nini, hizo skendo zimesambaa. Yeye ameamua aachie ngoma ambayo ni inspirational song, ambayo hii ngoma kama itatoka kwa wakati huu na uhakika kabisa itafanya vizuri. Kama unakumbuka kipindi kile alivyoachana na Kajala, alikuwa katika wakati mgumu sana, akaachia ngoma pale pale on the spot. Yani ni mtu ambaye anajua sana kutunga, ni mtunzi mzuri, anatunga on the spot haraka sana, vina vinatulia na melody pia inakuwa ni kali. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya. Alipoachana na Kajala akaachia ngoma pale pale ikafanya vizuri sana. Na pia vile vile kama unakumbuka vizuri zilivyovuja picha zake za utupu na pamoja na zile conversation zilizovujishwa na Rayvanny kuhusiana na Paula, Harmonize akafanya kazi pale pale akaachia ngoma na ngoma ikafanya vizuri, na ndo kuanzia muda ule akaanza kunenepa na vitu vingine kama hivyo. Yani maisha yalikuwa tu yanakwenda smooth kwa upande wake. So hivyo ni vitu ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya. Hii inaonyesha kabisa kwamba Harmonize ni music genius, na sio tu kwamba ni music genius, huyu jamaa ni music business genius. Yani anajua kufanya biashara kwa kupitia mziki wake. Kama unabishana na mimi, weka maoni yako katika comment section, au kama unaungana na mimi, weka pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa naiona. Hii ndo Drama TZ. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunaweka katika channel hii. That's it, your boy is out. Usisahau kusubscribe. Ciao.